Yes, mwanamichezo, kikosi cha Young Africans Sports Club ndicho kinapowasili katika dimba la Benjamin Mkapa. Namna gari ndo hiyo unavyoiona hivi sasa. Wow, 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 tazama namna gani gari lao likiongozwa na halaiki ya watu wakiwa wanalipokea, mashabiki wa Young Africans Sports Club, lakini hata pia viongozi wakiliongoza wapi pa kwenda gari hili la wananchi. Kumbuka tu ni Kariakoo Derby, ni mechi ya ushindani kweli kweli, ni mechi ambayo haina matokeo ya kusema kwamba mpira una matokeo mawili matatu, eti kufungwa, kushinda ama kudraw. Lile la kudraw sasa leo halipo, lazima apatikane mbabe hapa kwa Mkapa, na Mpenja TV ipo hapa kukuletea kile ambacho kinajili. Lazima atoke mshindi siku ya leo, si kwa matuta wala ndani ya dakika 90, lazima apatikane mbabe. Gari hilo la wananchi linaingia kunako dimba la Benjamin Mkapa, nami Alwatan Abdulaziz wa Mzee Kipanduka nikikusimulia namna gani gari la Young Africans Sports Club na kikosi chao kinavyotua kunako dimba hili la Benjamin Mkapa. Wazungu wamo basi, tutaona bwana leo ni nani atakayeibuka kidedea kunako mechi hii ya watani wa jadi Kariakoo Derby, Young Africans Sports Club akialikwa na Simba Sports Club ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Basi Mpenja TV tumetia timu, tumetia maguu, ambapo tayari vikosi vya timu zote mbili vimeshatajwa na kikosi cha Young Africans Sports Club tayari kimetajwa bwana, golikipa Djigui Diarra, Juma Shabani wote wamo humo ndani, Kibwana Shomari, Dickson Job, lakini Bakari Mwamnyeto wote wapo humu ndani. Naam, na hapo ndipo kikosi cha Young Africans Sports Club kimekaribia kutoa, lakini pia Faisal Salum, Faridi Musa, Ramadhan Kabwili, David Bryson, Abdallah Haji, Shaibu Ninja, Zawadi Mauya, Deus Kaseke, Ditra Monchibi, Yacouba Songne, Heritier Makambo, Yusuf Athumani wote wamo ndani ya hili gari, na hichi ndio kikosi ambacho kimetajwa bwana. Sasa namna gani wanavyowasili, hivi ndivyo ambavyo tunakuonyesha mwanamichezo wa Mpenja TV. Lakini popote pale ulipo Tanzania, tunadhaminiwa na kupewa heshima kubwa kabisa na K4A Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Benjamin Mkapa imetamalaki kwa rangi ya kijani na njano, nyekundu pamoja na nyeupe. Kihone Jeyara akiwa hapa kukuonyesha kile ambacho kinajiri. Still picha zote na mnato, lakini pia picha zote kali kutoka Mpenja TV zikionyeshwa na Arnold Kihone Jeyara. Na unavyotazama hapo wanashuka wananchi hapo, waandishi wa habari wote tupo hapa. Unaweza kushuhudia bwana benchi la ufundi likianza kushuka la klabu ya Young Africans Sports Club. Ramadhan Kabwili huyo anashuka naye, Abdallah Shahib Ninja naye anashuka hapo. Tazama Heritier Beneza Makambo naye akishuka hapo. Wana Yanga hao wametamalaki, wanawapigia makofi pia bwana. Nendeni wananchi, nendeni mkaonyeshe namna gani nyinyi ni watu wa kweli kweli bwana. Yusuf Othmani huyo akiwa amevaa barakoa, ni ngumu kidogo kuwatambua wachezaji hawa wa Young Africans Sports Club kwa sababu wamevaa barakoa bwana, lakini pia tunawafahamu kwa sababu ni naam, unawashuhudia hapo Kibwana Shomari huyo, washuhudia hapo Zawadi Mauya, naam, Ditra Monchimbi Duma akiwa amevaa barakoa yake ile ya Young Africans Sports Club. Yacouba Songne top striker wa Young Africans Sports Club msimu uliopita ndio aliyeshuka hivyo sasa. Fiston Mayele mutu ya watu leo ana jambo lake amesema. Je, jambo lipi tutalishuhudia kunako dakika 90? Banga la huyo Yannick kutoka kule AS Vita ametua katika Young Africans Sports Club, amekuja kuwaonyesha wananchi ile thamani ambayo anao na thamani ambayo amesajiliwa nayo. Naam, mwanamichezo Khalid Aucho huyo. Yes, mwanamichezo Bakari Nondo Mwamnyeto stopa chuma kweli kweli, Djigui Diarra golikipa wanamuita screen protector, anaidaka mpaka mishale, yupo hapa kwa nguvu zote. Deus Kaseke naye akishuka, Mwaisa Mtumbadi akivaa barakoa yake huyo, naye anaenda zake ndani bwana kuweza kukiwasha bwana. Wananchi wanashuka kikachero hapa na utamu kulea, utamu kunoga, ndio unazidi kunoga. Benchi la ufundi nalo la Young Africans Sports Club ndivyo hivyo linavyoshuka bwana. Yes, leo lazima afe mtu, hakuna kudraw leo, lazima apatikane mshindi kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tazama namna gani Raza Kisiwa kocha magolikipa huyo akishuka.
Lakini pia benchi la ufundi la Young Africans Sports Club ndipo ama ndivyo mtaalamu Profesa Nasreddin na akishuka hapo. Yes, mwanamichezo, gari hili gari zuri kwelikweli lililokuwa limekuwa decorated. Naam, alishuka si kocha Nasreddine El Nabi ndo, na hapa ndipo tunamsubiria kocha aweze kushuka nasi tuendelee. Naam, the Professor Nasreddine El Nabi ambaye amekuja kuongea mambo mengi katika press ya jana.